Mbona kuonyesha kwenye kuna watu sasa kuonyesha wakati ya wale wakati ya
Yesu yeye ni neno, yaani Yesu yeye ndio Mungu wa kweli. Mnasikia?
Ndiyo,
Njo Yesu mwenye tunatiaka mu masalo, tunatia vifoto vyake tunaviuza mu 2000 francs, tunaviuza mu $5.
ndiyo, ndiyo,
Ule haiko njo Yesu. Kama mwenu muko foto ya vile, wewe kamata ile foto, enda katakata, dayere Mungu atasamehe zambi zako zote.
ndiyo, ndiyo,
Muangalie sasa kitu kingine kenye tunakuwa naita watu wakie tuuliza ni siri baze ya ubatizo. Tumekuwa nasema hivi, kila mwenye alibatiziwa angali mtoto mdogo,
ndiyo,
ninakwambia walikudanganyaka.
ndiyo,
Na kila kanisa ya kubatiza vile watoto wadogo ni ya shetani, haiko kanisa ya Yesu.
ndiyo,
Maana ubatizo unafanyikaka kwa watu wakubwa, wale ambao wameamini Yesu Kristo.
ndiyo, Yesu, ndiyo,
Wewe sasa ulikuwa mtoto, eske unajua na Yesu? Ulikuwa huko bebe, unajue na Yesu kama ni nani?
hapana, ndiyo,
Wanakutia mplastiki. Kila kanisa ya kubatizia mplastiki ni ya shetani. Kila kanisa ya kubatizia mkopo ni ya shetani. Kila kanisa yenyewe wanachimbula chishimu, wanatia mchishimu, wanakuwa na mwanga mule mai mule, ndio wanabatizia watu. Ile ni kanisa ya shetani, haiko kanisa ya Yesu.
ndiyo, ndiyo,
Maana Biblia iko wazi, hakuna kwenye ulikutaka mtamle ya Yerusalemu wala ya kanisa ya Korinto wakachimbula chishimu, hapana.
ndiyo,
Lakini tunakia bambia kweli, ulibatiziwa mchishimu, ulibatiziwa mchishimu ya mkanisa. Tunakwambia kweli, huko ndugu yetu, hatupendi upotee, bali kuna wishaka bure, ungali katika zambi. Amen, amen. Njo ile kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatizaka alikudanganyaka, hauyaka batiziwa, ungali katika zambi, ukekufa unahukumiwa.
amen, ndiyo, kwanza, pili, tatu, ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Maana Biblia iko wazi, Yesu anasema wote walioamini Yesu na wote waliotumiwa na Yesu walibatiziwa kwa jina la Yesu Kristo.
ndiyo,
Hakuna mwenye alibatiziwaka kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
ndiyo, je,
Amen. Kesho ndiyo mama.
Nilibatizwaka nilibatizwaka nani?
Kia simama hapo pardon.
Nilibatizwaka kule CEPAC na siaokoka.
Ulibatizwaka
Nikabatizwa tena mara pili na ni mubaya.
Ulibatizwaka kusepake?
Eh, na siaokoka.
na haya
Ah, bo msikie sasa. Mama anauliza kesio ya bien. Kamata kitabu yenye tuko nasema kweli njoo hii.
ndiyo,
Eh,
Paske batu banasema wakati mtu anabatiziwa inaomba abatiziwe kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na naamini vile ndio wale walikubatizaka.
eh,
Sasa sie tunakuletea kweli ya Biblia paske na mie nilikuwa mtumishi kule.
eh.
Mimi alienda kuta niko naambia watu kweli wakasema nitoke.
ndiyo,
Me kweli hasa njoo yenye nakwambia yenye tunasoma Biblia.
ndiyo,
Tuangalie Mathayo chapitre 28 verset, kamata Mathayo chapitre 28 verset 19 à 20. Tuangalie eske mtu anaweza batiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu? Usikie repose mama. Wakati Biblia itasema, naamini tutasema sie wote amina.
ndiyo.
Inasomeka nini? Sikia frère. Oui frère.
Inasomeka hivi: kwendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba
Ndiyo. Ndiyo. Aseme tukiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana.
na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Si ule ni Yesu ametuma wanafunzi wake.
Ndiyo,
Wakati amebatuma aseme baende batiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa ulizo ya kujiuliza mama, eh? Eske hapa wenye Yesu alituma, eske walienda batiza kwa ile jina? Paske baba, mama uko na baba. Eske babako njo nani? Babako njo Kakule wala kama njo nani?
ndiyo,
Eske wale wenye Yesu alituma walibatiza vile?
ndiyo,
Kamata Actes des Apôtres chapitre 2 verset 37 inasomeka nini?
ndiyo. Inasomeka hivi: wakati waliposikia maneno haya,
Oui. Wakati waliposikia maneno haya
wakachomwa katika mioyo yao,
wakachoma katika mioyo yao.
wakauliza Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tutafanya nini?
Ndiyo wakauliza nini? Ndugu zetu tufanye nini?
Petro akawaambia, tubuni.
Petro akawaambia nini? Petro akasema wale wenye Yesu alituma, akasema wale wenye wameamini Yesu, akasema watubu.
Ndiyo, wakasema watubu, mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo.
Aha. Yaani Petro anaenda onesha kwamba jina ya Baba, jina ya Mwana, jina ya Roho Mtakatifu ni moya, na ile jina ni jina ya nani?
Ndiyo,
Ya Yesu Kristo.
ndiyo,
Ndio maana ubatizo ya Wakristo Inafanyikaka katika jina la Yesu Kristo.
Kristo. Ndiyo,
Kwa maana wakati umeamini Yesu Kristo, ni sharti ubatizwe katika jina yake.
ndiyo, ndiyo,
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, inakwambia mwenye alikubatizaka ulikula tu pilao bure, mulinawaka tu bure, lakini ungali katika dhambi, ukekufa unahukumiwa.
ndiyo, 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 ndiyo.
Ile njo kweli, njo amina. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ubatizo wa kweli ni kubatizwa katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Amen, amen.
Amen.
Mwingine alituambia juu ya foto ya mwanaume na mwanaume na mwanaume, ndio tunapenda tubambie na nyie hapa kweli. Kila kanisa yoyote yenye mtakuta wanabarikiaka mariaji ya mwanaume na mwanaume saba hapa, ile kanisa ni ya shetani.
Sawa na
Paske tulikuwa nawaambia katika juma ambayo ilipita, sasa tulikuwa na ubiri pale muvile, tukasema kwamba sie tuko na kuonesha kweli ya Yesu.
Ndiyo,
Tukasema le premier représentant wa kwanza kudunia hii ya hii dunia, niliwaambia niseme representant wa kwanza kwa hii dunia, tunapenda tumwambie naye yenyewe hapa hapa Katota, pour que mjue kama nani ndio anasimamia shetani kudunia.
ndiyo, ndiyo,
Paske mwa hii dunia muko kanisa mbili, mwa hii dunia muko kanisa ya Mungu, mwa hii dunia mnakuwa kanisa ya shetani.
ndiyo, ndiyo,
Mwenyewe anasimamia, mwenye iko mkanisa ya Yesu ni mie na bandugu yangu, lakini wote wenye abiko mu mafundisho yetu wote ni balaaniwa na wote ni bashetani. Na ndio maana nilisema kanisa ya pili inasimamiwa na mtumishi wa shetani, na nikasema representant wa kwanza wa shetani kudunia jina lake Papa wa Roma.
ndiyo,
Papa wa Roma ndio representant wa kwanza wa dunia wa shetani kudunia, na ule ndio ameleta mafundisho ya kishetani hapa kudunia.
ndiyo. Sema yote. Ndiyo,
Paske ndio mwenye anasema mwanaume na mwanaume wapandaneko na mama na mama wapandaneko, na nyewe bichiru mnasema amen.
ndiyo.
Kila kanisa ya kubariki mariaji ya mwanamke na mwanamke ni ya shetani. Amen, amen.
Amen.
Maana Biblia iko wazi, mtu asifanye tendo ya ndoa mwanaume na mwanaume.
Ndiyo,
Lakini wewe mtumishi unasema huko wa Mungu, wewe ndio unakia bariki mariaji ya mwanaume na mwanaume, lakini huko mtumishi wa shetani. Kila kanisa ya kubariki mariaji ya mwanaume na mwanaume ninasema ni kanisa ya nani?
ya shetani.
Ya shetani.
Ndiyo,
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatizaka alikudanganyaka. Kila kanisa yoyote yenye inakuwaka na watumishi wenye abalungake wenye abakwake na babwana ama babibi ni ya shetani.
ndiyo.
Maana Biblia iko wazi, inasema mtumishi awe na mke mmoja.
Amen. Ndiyo, moja. Ndiyo,
Lakini angalia, wengine wanakamata sakramenti wanasema bwana, sie tutakuwa wabikira, wanaenda mkuva. Angalia masere alienda mkuva, maziba yake ni ya kidogo kidogo, lakini miaka 3 maziba yake imeselelemba sasa shoshete juu ya nini? Kwa sababu mkuva njo mko mubaraka wa kwanza kushinda na wa mubaya. Ndio maana sie tuko na kionesha kweli yote bila kuogopa.
ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kila kanisa yoyote yenye iko na watumishi wenye balungake ni ya nani? Ni ya shetani.
Ni ya shetani. Ndiyo. Panza hayo pasta, panza hayo.
Kanisa yoyote yenye mtaona mtumishi wanakuwa na pole pole, Bwana we nanyi, mekule mkuva maziba ba masere.
Ndiyo,
Ah! C'est une église de Satan.
ndiyo, ndiyo. Sema yote.
Biblia inasema nikamatie Timothée chapitre 3 verset 2. Tuangalie Biblia kama inasema nini.
Timothée,
Timotheo wa kwanza sura 3 mstari wa ngapi? Wa pili. Tuangalie Biblia inasema nini.
Timothée chapitre 3
Verset 2 inasomeka nini?
inasomeka hivi,
Acha ku verset 1 frère.
inasomeka hivi: neno hili ni la kweli.
Oui. Neno hili ni la kweli.
Kama mtu akitaka kazi ya mwangalizi, anataka kazi nzuri.
Ndiyo. Anataka kazi nzuri.
Basi imempasa mwangalizi asiwe na laumu,
Imempasa mwangalizi, imempasa pasteur asiwe na laumu, ndiyo,
Mume wa mke mmoja.
Awe mume wa mke moja.
Moja, ndiyo.
Wanasema hapa kumbe mpasteri akuwe na mwanamke moja.
Moja, ndiyo.
Lakini tunaonaka huku vieveke vya shetani viko huku vinavimba mumarobe, unaenda luona luko nafanya mbaraga, lunabebesha bamasere mamimba, bamasere wanaenda kule Maswise, anavala mabage na unamuuliza ile bage ni ya nani, alilungaka na nani?
Ndiyo. Ndiyo.
Kila kanisa yoyote yenye mutaona iko na wapastere wenye habalungaka wakwake na babibi, c'est une église de Satan.
Amen.
Ile ndio kweli ya Biblia, maana Biblia inasema awe na mke moja.
Ndiyo. Moja, ndiyo. Ndiyo.
Kila mwenye anapigaka alama ya msalaba walisha kudanganya. Pia angalia kwenye alama ya msalaba ilianziaka, unakuwa unapiga alama ya Rose Croix, njoo hii hapa ya Rose Croix ya Freemason, uti kwa jina la Baba unafanya kama hivi kama ye, ile iko sinya ya Rose Croix.
Ndiyo. Ya bulozi. Ndiyo. Ndiyo.
Yesu hakuna kwenye alifanyaka hivi, hakuna kwenye Yesu alisemaka aseme wakati unaomba unakuwa unapiga alama ya msalaba, hakuna katika Biblia.
Hakuna. Ndiyo.
Lakini tunapenda tuwaoneshe kama namna gani Yesu alisemaka mkuwe naomba. Kamata Mathayo chapitre 6. Mathayo chapitre 6. Kila mtu wa kupiga alama ya msalaba unapigaka alama ya Rose Croix, unapigaka alama ya balozi.
Ndiyo.
Alama ya msalaba ile haiko ya Wakristo, lakini ni ya wapagani.
Ndiyo. Ndiyo.
Mathayo chapitre 6, Mathayo sura 6.
Mathayo sura 6 mstari wa
Kila mtu anzia ku verset 9. Msikie gisi mtakuwa naomba dada. Paske wakati unapiga alama pale unakuwa umepiga alama ya Freemason. Ndio tunapenda leo mjue kama namna gani mtakuwa naomba Mungu. Inasomeka namna gani?
inasomeka hivi:
Ndiyo.
basi ombeni hivi:
Basi ombeni, msikie gisi mtakuwa naomba. Basi ombeni hivi:
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni.
jina lako litukuzwe.
Msikie gisi ile ndio alama pale, ndio gisi Bakristo wanakuwa wanaomba. Na imagine unafika kwenye bugari, waisha kutilia na karuho mchakula dejo, anasema unapiga mara moja, unapiga alama ya Rose Croix hivi.
Ndiyo.
Eske ndio ile maombi yenye Yesu aliwaachiaka?
Ah, hapana.
Ile haiko maombi ya Wakristo, c'est une prière de Satan.
Ndiyo. Amen.
Ina iko mapriere iko satanique.
Ndiyo.
Endelesha kwa usomi.
Nisha toka samani.
Anasema Baba yetu uliye mbinguni.
Sawa.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanye nini?
Uje.
Yatimie. Ndio pale, ndio vile mnakuwa naomba.
Ndiyo.
Kumbe mimi wakati unapiga hivi na shetani kuzima anasema oh, ameomba bien.
Ndiyo. Ah, ndiyo.
Njoo hii alama ya Wafrimasoni, njoo hii hapa. Wanaitiaka na kumakanisa, njoo ile wanaitiaka yule wa somo, njoo ile pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakati unaomba usipige alama ya msalaba hivi, ile haiko maombi ya Wakristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Malizia verse inasomeka nini?
Inasomeka hivi: ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe
Oui, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe
hapa duniani kama mbinguni.
kama hapa duniani kama mbinguni.
Utupe sisi leo chakula chetu cha kila siku, utusamee deni zetu kama sisi vile vile tunavyosamehe wadeni wetu.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku. Ndiyo, amen, amen.
Amen.
Ile ndio maombi ambayo Wakristo wanapaswa omba.
Ndiyo.
Hapana kupiga alama ya nini? Ya msalaba, ni ile ni ya Wafrimason.
Ya msalaba. Ndiyo.
Kamata Jean chapitre 14 verset 14. Tuangalie kama namna gani mtu anaweza omba.
Jean chapitre sikuwa nafunga Biblia mzaa.
Jean chapitre 14. Jean chapitre 14 verset 14. Angalia ile alama yenye unapigaka pale sasa uko mwako. Useme hiyo baisha tena mchakula karo. Maana unakia funulia mbio mbio. Kukula. Unapata kula. Mara hakuna wanakufungula kusema seme niombe hapa. Hii haiko maombi ya Wakristo. Ile haiko maombi ya Wakristo.
Ndiyo.
Jean chapitre 14 verset 14 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: kama mkiomba neno gani kwa jina langu
Oui frère. Yesu anasema kama mkiomba neno gani kwa jina la Yesu, amina.
nitalifanya, nitalifanya,
Anasema lolote mtakaloomba kwa jina lake Yesu atafanya nini?
atalifanya.
Atalifanya. Vedire lolote ambalo Yesu mtakaloomba kwa jina la Yesu anakupatia. Hapana kusema wakati umepiga alama hivi useme umeomba.
Ndiyo. Ndiyo.
Ile ni maombi ya wapagani.
Ndiyo.
Maombi ya alama msalaba ni ya wapagani.
Ndiyo.
Maombi ya alama ya msalaba ni ya wapagani.
Ndiyo. Amen.
Paske Biblia iko wazi, hakuna mwenye aliombaka akapiga alama ya msalaba.
Ndiyo. Sema yote Baba. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kila kanisa yoyote ambayo inasimamiwa na mwanamke ni ya shetani.
Amen.
Paske Biblia iko wazi, hakuna kwenye Yesu aliachiaka uongozi wa kanisa mwanamke.
Usikuwa na tingiza tingiza.
Mwanamke hawezi simamia chisomo. Mkiona kokote huku unaona mwanamke anafundisha, anahubiri, ile kanisa yake ni ya shetani.
Ndio.
Kanisa haiwezi simamiwa na mwanamke.
Ndio.
Kila mwenye iko mkanisa ya mwanamke, ninakwambia kweli, uko mkanisa ya shetani.
Ndio. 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 Sasa naona tutakuwa sema jambo tunasoma na verse kwa sababu mtu atakuwa anatufuata anakuwa na.
Amen, amen.
Amen.
Kanisa yoyote yenye mtaona inasimamiwa na mwanamke, ile kanisa ni ya diable.
Amen. Ndio.
C'est une église de Satan.
Amen. Ndio.
Haiko kanisa ya Yesu. Amen, amen.
Amen.
Kila kanisa yoyote yenye inaomba, kila mtu yoyote mwenye iko hapa mwenye anasema akasema nini naenda kumisa, useme kesho tutaenda kumisa.
Ndio. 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 Ndio.
Sie Wakristo hatuendake kumisa.
Amen. Amen.
Wakristo original hawezi enda kumisa, maana misa ni ibada ya wafu ya wafu.
Ndio. Ndio. Mfransa ndio messe. Ndio messe mfransa.
Misa ni ibada ya wafu, lakini sie hapa, sie Wakristo hatuendake kumisa, lakini tunaendaka kuibada.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Kila mtu akuenda kumisa c'est païen.
Ndio. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sie tunakusanyikaka na pale kwenye tunakusanyika tunafanyia ibada.
Ndio.
Mimi ukasema nini naenda kumisa, unaenda fanya maana yake unaenda kuibada ya wafu. Unasikia pale?
Amen.
Ndio unasikia terme ya Moyo Butembo, hakwenda kumisa. Uko mumisa gani? Si hatukuwake na misa.
Ndio.
Wapagani ndio wanakuwaka na misa.
Amen. Amen. Ndio.
Kila mtu yoyote alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Ndio.
Ninakwambia mwenye alikubatiza alikunawishaka bure. Mlikulaka pilau bure. Mlivalaka manguo za bure.
Ndio.
Ungali katika dhambi.
Ndio.
Siku unakufa unahukumiwa.
Ndio.
Yesu akujue.
Amen. Amen.
Kila baba yoyote mwenye iko hapa, wewe wenye unaitikaka ukuwe dominé na mwanamke, inakwambia uko farceur. Lakini mnyie wanamke nawaambia kweli, Mungu ametuambia, ametupatia mamlaka kwamba ni sie ndio tutawale nyewe wanamke.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Ndio kila kanisa yoyote ya kusimamiwa na mwanamke ni ya shetani.
Ndio.
Maana Biblia iko wazi, hakuna kwenye Yesu aliachiaka uongozi wa kanisa mwanamke.
Ndio.
Kila mwenye iko mkanisa mwanamke, nakwambia kweli, wewe na ule mwanamke mtahukumiwa.
Ndio. Ndio. Amen.
Kila baba yoyote mwenye iko hapa, mwenye anaikala na mwanamke mwenye hayaka muoa, unaikala na mwanamke haumuoe, inakwambia uko kidnapper.
Ndio. Amen. Amen.
Wewe uko kidnapper.
Amen.
Mbibi wa watu, mtoto wa watu, unakuwa kama unaikala na mama yako hawezi muoa. Tena unamzala kwa watoto elfu na elfu, hawezi muoa.
Ndio. Ndio.
Ile ni kwa hakika ni hatari.
Amen.
Amin, amin.
Amen.
Magharibi ya leo tunakuja kwamba sie ndio tuko natangaza Mungu wa kweli, na ule Mungu wa kweli jina lake Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Amen.
Jina ya Mungu wa kweli ndio Yesu Kristo.
Amen.
Kila kanisa ya kusema kwamba Yesu haiko Mungu ni ya shetani.
Hey, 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 hey.
Kila kanisa ya kusema kwamba Yesu haiko Mungu ni ya shetani.
Ndio.
Tumekuya kanyakia hapa Mungu ule Mungu wa nafsi tatu.
Nafsi tatu. Ndio.
Ule Mungu wa nafsi tatu c'est un chien.
Amen.
Ule Mungu wa nafsi tatu c'est un païen. Ule Mungu wa nafsi tatu c'est un démon.
C'est un démon. Amen.
Lakini Mungu ni mmoja. Yeye hakika ana nafsi moja.
Ndio.
Na jina lake ni Yesu Kristo.
Ndio.
Kila kanisa ya kusema kwamba Mungu ni utatu ni ya shetani.
Ndio.
Na wewe uko mwa ile kanisa unakufa unaenda katika hukumu.
Ndio.
Maana Mungu alipenda tukwambie.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kila kanisa yoyote ya kusema kwamba Mungu ni utatu ni ya shetani. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hapo kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Ndio.
Na Biblia inasema amen. Haya tunasema ule Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu iko kwa kichwa ngapi kweli? Maana kishi mie niko hapa mie na huyu na huyu hapa.
Ndio. Ndio.
Maana sie njoo ule Mungu mmoja.
Ndio. Iko kwa kichwa tatu.
Amen, amen.
Amen.
Lakini Mungu ni mmoja.
Ndio.
Na ule Mungu Jina lake Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Yesu ndiye Mungu wa kweli.
Ndio.
Kama huyajua gisi Yesu ndio Mungu wako, inakwambia ungali mpagani.
Ndio.
Kanisa yote ya kusema kwamba Yesu haiko Mungu, ile kanisa ni ya shetani. Kanisa yote ya kuhubiri kwamba Mungu iko na nafsi tatu ni ya shetani.
Ndio.
Ndio maana ule Mungu wa nafsi tatu tunamkanyakia kwa jina la Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Ndio. La Yesu Kristo.
Kama unapenda uojue, kuyauliza kesho.
Ndio. Amen.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Na Mungu Roho Kisha wale watatu ni mmoja.
Aseme wale watatu ni mumoya.
Ndio.
Impossible. Il y a un seul Dieu.
Ndio.
Kuna Mungu mmoja na jina lake Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Yesu ndiye Mungu wa kweli. Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine.
Ndio.
Il y a un seul Dieu.
Ndio.
Son nom c'est Jésus.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio maana wa mama yangu, wa baba yangu, mtu asikudanganye. Mungu ni mmoja na ule Mungu hana nafsi tatu.
Ndio. Ndio.
Jina lake ni Yesu Kristo. Na kama unaitika Yesu, Yesu anasema atasamehe dhambi zako, atakusaidia.
Amen.
Na kama unaitika, anasema sasa wewe mwenye ulimuitika sharti ubatizwe katika jina lake Yesu Kristo.
Ndio.
Kila mtu mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatizaka alikudanganyaka bure, ulikulaka pilao yako bure, sadaka yako inakufaka bure, lakini ubatizo wa kweli unafanyika katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. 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 Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maana Biblia iko wazi, hakuna jina lingine tulilopewa hapa duniani tupate kuokolewa nalo isipokuwa jina la nani?
Ndio. Ya Yesu Kristo. Amen.
Yesu ndiye Mungu wa kweli.
Ndio.
Yesu ndio Mungu mumoya mwenye aliumbaka ba Témoins de Jéhovah c'est Jésus, mwenye aliumbaka ba musulmans c'est Jésus, mwenye aliumbaka kila mtu yoyote mbingu na dunia c'est Jésus.
Ndio. C'est Jésus. Ndio.
Son nom c'est Jésus. En dehors de Jésus, il n'y a pas un autre Dieu.
Hakuna.
Kila kanisa ya kusema kwamba Mungu ni utatu ni ya shetani.
Ndio.
Mais il y a un seul Dieu.
Ndio.
Mungu mmoja mwenye alitoka mbinguni akashuka hapa duniani akapanda tena.
Ndio. Akakuja ufalme. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yule mumoya ndio mwenye sie tunakuya baambia magharibi ya leo, na jina lake ni nani?
Ndio. Yesu Kristo.
Kila baba yoyote mwenye iko hapa mwenye anaikala na mwanamke auyaka muoa, nakwambia kaka, uko voleur, uko kidnapper.
Ndio.
Wabibi yenu nyewe wote mubutamu, kila mtu aoe bibi yake, msikuwa nabeba wadada ba watu kubure.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Mamesaje zote naomba tunazipitiza.
Ndio.
Kila pasteur wa kuvala col mshingo yake c'est un instrument du diable.
Ndio. Amen.
Kila pasteur, kila révérend wa kuvala col mshingo yake c'est un instrument de Satan, ni mtumishi wa shetani.
Ndio.
Maana hakuna kwenye Yesu aliachiaka révérend macol, hakuna kwenye Yesu aliachiaka watumishi wake macol mumashingo na marobe.
Ndio na marobe.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sasa sisi tunakuitaka hivi, tuko hapa na vitabu vyote, ukikuta tunadanganya, unakia tuuliza tu question, sisi tunakujibia selon Biblia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Kila kanisa yoyote ya kulipisha budget, kila kanisa yoyote ya kulipisha budget ni ya shetani.
Ndio. Amen. Amen.
Kila kanisa yoyote ya kulipisha asante ya mwaka ni ya shetani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kila kanisa yoyote yenye wanasema ava uanje fanya mariage, wakati kaka unataka lunga, wanasema uanje lipa, uanje lipa fiche, uanje ona kwanza fiche yako ya budget.
Ndio.
Cette église c'est une église de Satan.
Ni diable.
Ile kanisa ni ya shetani.
Ndio.
Ndio maana tunakia zikanyakia zote kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Maana Yesu alisema ametupa bure na tuwape kwa bure.
Ndio. Ndio. Bure. Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Kila mtu yoyote mwenye anapatiaka moya ya kumi wake, mwenye anapatiaka un dixième yake pasteur, ninarudilia msikie bien.
Ndio.
Kila mtu yoyote mwenye anapatiaka un dixième yake pasteur, unapatiaka un dixième yako révérend, ninakwambia hawezi barikiwa.
Ndio.
Maana Biblia iko wazi, yule anayestahili moya ya kumi ni mjane na wayatima.
Mauliza, mauliza.
Lakini warévérend wamekula, wamekula, wamevimba, wametupa wayatima, wametupa wajane, wajane wanapitapita huku biko naomba malibeti mubalabala.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kila kanisa yoyote yenye utaona révérend anavala col mshingo yake, Jua kwamba ule révérend na ile kanisa ni ya diable.
Ndio. Ya shetani.
C'est une église de Satan.
Ndiyo. Ya shetani, ndiyo.
Mwenye iko na ulizo bienvenu. Musikie bakaka. Bengine wanakia tudanganya mwaibu tembo.
Ndiyo.
Aseme njo bapere, kama njo bapere petwa, pere, pelere.
Pelere. Pelere. Ndiyo.
Nifanya nao débat pale kuveje ashe. Wanakia danganya aseme wakati mtu amekuwa Mkristo hawezi fanya naka zambi kadogo.
Ndiyo.
Nikasema hawa ni watumishi wa shetani kabisa.
Seja.
Nikawaonesha wazi wazi kweli kweli kwamba mtu yoyote hapa kudunia, mwanadamu yoyote ni mwenye zambi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mwanadamu yoyote ni mwenye zambi.
Ndiyo.
Ndio maana natawaambia nyie wote hapa Katota, munisikie bien.
Ndiyo.
Kufika mbinguni, kufika mparadiso, Yesu hataonaka zambi.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Kufika mparadiso, Yesu hataonaka zambi.
Ndiyo.
Kufika mparadiso, Yesu ataonaka kila yoyote atakayeamini vile vyenye tunawaambia.
Ndiyo. Amen.
Maana Biblia inasema nini? Yohane 3:16 inasomeka nini? Jean chapitre 3 verset 16. Parce que wanakiaka tudanganya, wanasema aseme hey, juu mtu aseme juu mtu alikuwa mlevi, wala juu dada alivala pandalo, wala juu alikuwa hivi, ero ule hatafika mbinguni. Hapana, Yesu ajua vile.
Ndiyo. Ndiyo.
Jean 3:16 inasomeka nini? Msikie oui frère.
Inasomeka hivi: kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata kutoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini asipotee, lakini apate uzima wa milele.
Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata akatoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini asipotee. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yaani pour que mtu apate uzima wa milele, inaomba ufanye nini?
Ndiyo. Amini Yesu, Yesu Kristo.
Inaomba uamini Yesu Kristo. Kufika mbinguni haiko juu ya matendo yako mazuri.
Ndiyo.
Mtu asikudanganye aseme juu mtu haya anakuwa anaenda polepole, juu mtu alikuwa anaenda polepole, aseme ile ndio itaacha unafika mparadiso.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mtu asikudanganye. Kufika mparadiso ni wakati umeitika Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu ndio Mungu wa kweli. Ndio maana hata waambia nyewe wote mabaraka wote wenye biko hapa, acha acha.
Boss, boss.
Ndio maana hata waambia kama uko hapa uko Mbaraga, kama hapa uko mlozi, kama hapa uko mchawi, kama uko mtu wa aye, ninataka kuambia hivi, hakuna mwanadamu kwa hii dunia mwenye iko na uwezo ya kujiachisha dhambi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hakuna.
Ndiyo, hakuna.
Mnasikia wadada, wakaka, mtu asikudanganye.
Ndiyo.
Kuacha dhambi haiko force ya mtu, lakini Yesu anasema hivi, njoni kwangu mnaosumbuka na kulemewa
Ndiyo. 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 Ndiyo.
na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Vedire mwenye iko na uwezo wa kupumzisha mtu kuzambi ni nani?
Yesu Kristo.
Ni Yesu.
Ndiyo.
Ndio maana uache kujitia kikoloni. Ukishaona bulevi tunachaka bulevi ya wewe. Nachaka bulevi ya wewe.
Ndiyo.
Wewe hauna uwezo.
Ndiyo.
Lakini mwenye iko na uwezo kuachisha zambi, son nom c'est Jésus.
Ndiyo.
Son nom c'est Jésus.
Ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Ndiyo.
Yesu ndio Mungu wa kweli.
Amen.
Mbali na Yesu hakuna mwokozi mwingine.
Ndiyo.
IASLD. Na kufika mparadiso ni wakati umeitika Yesu Kristo.
Ndiyo. Amen, amen.
Yesu aone ile pandalo yako dada. Yesu aone manyele zako zile dada. Hapana.
Ndiyo.
Yesu anajua wakati umemuitika mu maisha yako, pale unafika mparadiso.
Ndiyo. Ndiyo. Amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unasikia frere wa duka pale, hata mlevi alikunya mule dozi, akiamini Yesu anafika mbinguni.
Ndiyo.
Ile ndio kweli. Na kama mtu anapenda ajue Biblia ndio ikia tukuoneshe kweli.
Amen. Ndiyo.
Kufika katika paradiso haiko juu ya comportement ya mzuri.
Ndiyo. Hapana.
No, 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 no.
Ndiyo.
Biblia inasema Waefeso, kamata Waefeso. Waefeso sura 2. Kufika mparadiso wanakuwa naambia aseme inaomba unakuwa naenda pole pole, unakuwa naenda pole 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 pole, haiko ile ndio itaacha.
Verset combien?
Ephésiens chapitre 2 verset 8 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: kwa maana mumeokolewa kwa neema kwa njia
Oui. Pole pole. Biblia inasema tumeokolewa kwa nini?
kwa neema,
Tumeokolewa kwa neema, ndiyo,
njia ya imani,
kwa njia ya imani, ndiyo.
imani, wala neno hili halikutoka ndani yenu wenyewe
Neno hili halikutoka ndani yetu wenyewe, yaani tumeokolewa kwa nini?
nyewe,
Kwa neema.
kwa imani, ndiyo,
Tumeokolewa kwa neema.
kwa neema, ndiyo,
Neno hili halikutoka ndani yetu wenyewe, Amen, amen.
nyewe,
Amen.
Ndio maana nyewe wakaka natawaambia kweli.
Ndiyo, ndiyo,
Message ya Yesu njoo hii. Yesu sasa alikuyaka, yeye hakukuwa anaona maudhaifu ya watu hivi na hivi na hivi.
ndiyo,
Kama mwanadamu iko na udhaifu, mwenye iko na uwezo kumtosha kwa ile udhaifu ni Mungu yeye peke peke.
ndiyo, ndiyo. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kila kanisa yoyote ya kutumikisha mai ya baraka, c'est une église de Satan.
Ndiyo, ndiyo. Amen.
Aseme mai ya baraka ndio inatakasaka watu, inakutakasa. Eske mai ndio inatakasaka?
Hapana, amna.
Nikamatie pale Jean chapitre 17 verset 17. Eske mai ndio inatakasaka? Wanakutupia kwa hivi mai, wengine wanakutumikishaka mamoshi, wanatupa hivi moshi, unapata sogea mbele mbele. Haiko ile ndio inatakasaka.
Munamie nifikie iseti.
Kamata Jean chapitre 17 verset 17. Inasomeka nini? Jean 17:17 inasomeka nini? Msikie kweli ya Biblia. Biblia inasema taifa linapotea kwa kukosa kujua, mjue kweli. Eske mai ndio inatakasaka mtu?
Ndiyo, inasomeka hivi: watakase kwa kweli,
Biblia inasema inasomeka nini? Uwatakase kwa kweli.
neno lako ni kweli.
Aseme ile ambayo inatakasaka ni nini? Ni kweli, ni neno.
Ni neno, ndiyo,
Biblia inasema uwatakase kwa kweli, maana neno lako ni nini?
kweli ni la kweli,
Kweli. Yaani kile ambacho kinatakasa ni nini?
ni neno, ndiyo,
Ni neno la Mungu. Sio wakati wanakutupa kwa hivi mai, unasogea mbele mbele hivi na moshi unasogea mbele, haiko ile ndio inakutakasaka, lakini inatakasaka ni nini?
ndiyo, na moshi, ndiyo, ni neno,
Nikamatie Jean chapitre 15 verset 3, yenye inatakasaka c'est la parole de Dieu. Hata usogee mbele kaka, hata wakumwonge kwa mai yapata gani, ile haiwezi safisha dhambi zako, ni bure.
ndiyo.
Amen, amen.
Amen,
Hata walikutia kwa chigalo cha mzima, ile haiwezi ondoa dhambi zako, hapana.
ndiyo, hapana,
Lakini mwenye anatakasaka ni mmoja na jina lake ni Yesu Kristo.
ndiyo, Yesu, ndiyo,
Hapana mai ya kusema yeye mai ya baraka.
ndiyo,
Ile mai wanakutupiaka ni ya laana, haiko ya baraka.
ndiyo,
Paske Yesu akusemaka tukuwe natupia watu mai. Kila watu wakutupia na mai, kila kanisa kutupia na mai. C'est une église de Satan. Ce n'est pas l'église de Jésus.
ndiyo, ndiyo, ni mozole, mozole, ndiyo.
Ni kanisa ya shetani, ni kaburi. Soma Jean chapitre 15 verset 3. Msikie kweli ya Biblia.
Inasomeka hivi: Ninyi mmekwisha kuwa safi
Oui. Aseme ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno.
kwa sababu ya neno ambalo niliwaambia ninyi.
Wachia hata pale.
Ndiyo,
Aseme ninyi mmekwisha kuwa safi, haiko juu ya maji, haiko juu ya ile moshi, lakini kwa sababu ya neno ambalo Mungu anafanya nini?
ndiyo, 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 aliwaambia.
Anawaambia.
Ndiyo,
Kila kanisa ya kutupia watu mai, kila kanisa ya kupatia watu machumvi, kila kanisa ya kupatia watu mapomadi, kila kanisa ya kupatia watu mabrasele vya busanga vya saa hivi.
ndiyo, ndiyo,
C'est une église de Satan.
ndiyo, ndiyo,
Ni kanisa ya shetani. Lakini sie wa Kristo tunaokolewa kuneno ya Yesu.
ndiyo, ndiyo.
Tunaokolewa kuneno ya Yesu. Amen, amen.
Amen, amen.
Yesu ndio Mungu wa kweli. Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine.
Hakuna.
Ya c'est le Dieu.
Ndiyo,
Ndio maana tuliwaambia Mungu ule wa utatu c'est Dieu chien.
ndiyo. Amen.
Mwangalie Yesu mwenye walishakia waletea njoo foto wake hapa.
Ndiyo.
Yesu avale, Yesu iko navuta tumbaku. Yesu njoo ule anavala lumale, anabeba lumalete mulia anaenda wapi? Njoo ule mwenye mnaenda kauza msenge dola, mnamtia msalo, mseme aseme njoo protection.
Goma basi ndio protection. Ndiyo,
Unaona mtu anaomba, anatia pale foto, analia baba baba unalia. Eske ule njoo Yesu? Huyu Yesu hapa wa kuvuta tumbaku ndio ule iko buchi avale.
ndiyo.
Eske ule njoo Yesu?
Hapana.
Yesu hawezi kuwa vile.
Ndiyo.
Ime Biblia inasema nini? Ufunuo 19:13. Eske ule njoo Yesu wa kuvuta tumbaku? Yesu mwenyewe anavuta tumbaku, ule njoo Yesu. Ule njoo Yesu kabisa.
Funue.
Yesu njoo ule anavala na vest ya saa yangu hapa, anavala vest, anatia na mukrava. Ule njoo Yesu mwishatia mmasalo. Ule haiko Yesu. Celui-là ce n'est pas Jésus.
Ndiyo.
Ule njoo Jésus mwenye wanaita wa marimite. Na mama mmoja hivi anapitaka huku muvile. Iko naonyesha foto aseme mwangalie leo foto njoo ya Yesu iko na koya koya. Ero yero Yesu njoo huyu. Nilimwambia niseme mwenye alipichaka ile foto yake njoo nani? Hakuna mwenye alipichaka foto ya Yesu, wasikuwe wanatudanganya.
Hakuna.
Ndio maana kila mwenye iko na foto mnyumba yake.
Ndiyo,
Wewe leta, tunakatakata, tunaenda nayo kuwese.
ndiyo, ndiyo.
Maana ile haiko njoo Yesu.
Toilette.
Apocalypse 19:13 inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui.
Samani, samani.
19:13.
Inasomeka hivi:
Ndio.
Naye amevikwa vazi
Aseme Yesu amevikwa neno lililo na mimi,
lililochoviwa katika damu.
Amevikwa neno lililochoviwa katika damu. Ndiyo, na jina lake
Ndiyo, na jina lake linaitwa Neno la Mungu.
aseme jina ya ule Yesu wanamuita neno la Mungu. Yaani Yesu ni neno la Mungu.
Mungu.
Yesu haiko foto.
Ndiyo,
Ela kamata foto katakata na Yesu mbinguni atakusamehe.
ndiyo. Amen.
Hakuna mwenye alipichaka foto Yesu.
Ndiyo.
Yesu hana foto. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Amen.
Mwenye iko naulizwa anaweza kia anauliza, paske tunataka funga mimi, tutakuwa hapa kesho.
Sasa nauliza hivi, nauliza hivi, Yesu depo alizaliwaka na mwanamke huko aliowaka mwanamke
Kesho mchana nitakuwa hapa. Oui. Yesu kama alizaliwaka na Yesu hauwaka na bibi, yeye ni Mungu.
kama alikuwa na bibi?
Alitoka mbinguni, yeye ni Mungu, hakuwaka na mwanamke.
Ndiyo,
Na zile maplante pale ni za nini?
Enda
Zile madese za maplante ni za nini?
Oui, maplante.
Dese za maplante.
Bon, maplante ninazitia tu pale paske msikie, ninatia pale msikie, ninatia pale maplante, nishatia na vya mingi, nilionyesha na alama ya Freemason yenye washakia tudanganya nayo hapa.
Kwa Maria kwa bibi.
Yenye wakati unaombaka unapiga alama ya msalaba. Alama ya msalaba nilisema ni alama ya Freemason, ya ba Rose Croix. Njoo pale kwenye ulianjiaka pale. Mnasikia pale? Alafu mwenye ameuliza juu ya maplante nimezitia pale paske sie tuko weusi.
Kwani huu ni mimi hapa ndio kwenye alikuwa da
Unasikia? Sie tuko weusi, hakuna kwenye mie nishaka kuta mzungu na iko nauza manyele za weusi. Jo vile mnaweza bijua baadaye. Me ya maana ni iko nasema kwamba kila mtu aitike Yesu na abatizwe katika jina la Yesu. Ndio mimi niko naambia watu. Amen, amen.
Amen.
Ndio maana sie tuko napita kila mwenye iko na hali ya mapepo, hali ya magonjwa, hali ya vitisho, tuko nafanya kazi kwa yeye na Yesu anamtendea. Mkiona kama uko nauliza unauliza, tunataka donge, tutakuwa hapa kesho.
Pastor, nauliza hivi. Sasa hapa kuna pani Adamu kaenda
Ni kama ni kisomo gani?
Okay. Ubana, okay, pardon mama.
hapa ni abo nauliza hapa.
Mama anauliza kesho. Papa, wao umefaa usafi.
Wala sio toka pale uende kwanza.
Anduka Mungu akubariki. Ngoja tusikie kwanza kesho ya mama. Sawa?
ndiyo.
Amesema kama tuko mkisomo gani?
Gani?
Ile ni kesho ya bien. Mama, Mungu akubariki, Mungu ainue kazi yako, Mungu abariki nyumba yako.
Amen.
Asa balishakia tudanganya. Kamata Rome. Rome, tunasie tunasomanga vyetu vyote ni mubible. Haiko maneno ya kusema aseme padri alisema wala pastor alisema. No, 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 no.
Ndiyo,
Parce que Biblia inasema inaomba maandiko ndio iseme yote.
ndiyo.
1 Corinthiens chapitre 3, 1 Corinthiens, 1 Corinthiens, 1 Corinthiens, 1 Corinthiens chapitre 3 verset chapitre 3 verset combien? Verset 16 à 17, mbio mbio. 1 Corinthiens chapitre 3 verset 16 à 17. Oui.
Inasomeka hivi.
Sikia mama, tunapenda tujue kama kanisa ya kweli ndio ya wapi ama kanisa ndio nini, sawa?
Ndiyo, ndiyo.
Okay.
Inasomeka hivi.
Ndio.
Hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu
Hamjue ya kwamba nini ni hekalu la Mungu? Ndio.
na Roho ya Mungu anakaa ndani yenu?
Na neno la Mungu na roho ya Mungu anakaa ndani yenu.
Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu,
Aseme kama mtu msikie, banasema aseme kanisa. Kanisa ni mtu mwenye aliamini nani? Yesu.
Yesu, ndiyo,
Aseme ule Mungu anakaa ndani yetu.
yenu, ndiyo.
Maendelesha verse.
Mungu atamharibu yeye, kwa sababu hekalu la Mungu ni takatifu, ninyi ni hekalu lile.
Ndio, ndio. Kwa sababu hekalu la Mungu ni takatifu, ndio. Aseme kanisa, yaani yenye Mungu anaikalaka kama ni wewe mwenye unaamini Yesu.
Ndiyo,
Wewe njoo chisomo. Siku Yesu atakuweka kudunia, hata ukiweka leta ile mabrike.
ndiyo, ndiyo.
Unasikia? Hata ukiweka leta ile madale yenye watu walikuwa barabara sema cotisation, ale kila mtu envelope ndio ataleta simadisi. Haiko ile njoo kanisa. Lakini kanisa 1 Corinthiens, kamata 2 Corinthiens 16 10 22 19. Lakini kanisa ni mtu ambaye ameamini Yesu, wewe njoo kanisa.
Isa
Alafu hapa tukuadresi kama tunakuwaka wapi, tunataka kupatia verse ya pili. 2 Corinthiens chapitre je crois 12 16 16 16 verset 1 Corinthiens chapitre 16 verset 19.
2 Corinthiens.
1 Corinthiens chapitre 16 verset 19. Inasomeka.
Inasomeka hivi,
Sikia kama kanisa ni nini, mtu asikudanganya aseme chisomo ndio ile manyumba, hapana.
ndiyo,
Inaomba leo ujue kama kanisa ni nini.
nini?
Ndiyo inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi: makanisa ya Asia
Oui. Aseme kuko makanisa za Asia wanawasalimu.
wanawasalimu ninyi,
Ile makanisa ni nani? Ndiyo.
Akila na Priscilla,
Akila, mnasikia? Wanawasalimu.
ndiyo, na Priscilla,
Kuko Akila na nani? Na Priscilla. Vedire mtu mwenye ameamini Yesu, yeye njo nani?
ndiyo, kanisa, ndiyo,
Yeye njo kanisa. Yeye njo kanisa. Yeye njo kanisa. Unasikia mama?
ndiyo, amen,
Alafu mama, sie tunataka omba maombi ya mwisho, tunataka ombea kila mwenye ni mgonjwa, Parce que Yesu, wengine wanatuambia kama jua nini hamuendeke na estrima. Tutaitaje? Na Yesu alienda na bafuli ya wapi kweli?
Hakuna.
Eh? Unasikia? Njoo nyie wajeni, muingie mu maneno ya Mungu. Kutumikia Mungu ni bien. Amen, amen.
Amen.
Okay, tusikie. Mama anasema sasa mko mkanisa gani? Kamatie Jean chapitre 10 verset 27. Parce que si vyetu vyote ni Bible. Tukikuta mjisomo chenu mnaleta venye haviko mu Bible, tunasema ile kanisa ni ya nani? Ya shetani.
Ndio.
Parce que venye viko mu Bible njo vya Mungu.
Ndio.
Kamata Jean chapitre 10 verset 27 inasomeka nini? Verset 27 inasomeka nini?
Verset 27 inasomeka hivi.
Mama sikia réponse.
Inasomeka hivi.
Oui.
Kondoo zangu,
Aseme kondoo zangu
samani, kondoo zangu wanasikia sauti yangu, nami ninawajua,
ndio wanasikia sauti yangu, nao Yesu anawajua.
nao wananifuata.
Asa mama sikia, Yesu anasema hivi, Yesu anajua kondoo zake. Porque sie tukwambia sema tunakuwa fasi fulani ni bie. Wamingi wananijua nilikuwa evangeliste mu SSC, mu CEPAC. Wakati nilianza onesha verite ya Bible, hapo peke peke bakasema ule mtumishi anataka beba watu ero tumkimbie.
Hataribisha ko.
Aba anataribisha watu. Ndio maana niko napita mie niko naambia watu kweli ya Mungu. Ndio njoo ile.
Ndio.
Alafu leo ninakuwaka kunyumba kwangu ni pale kama yeye. Babu mingi wanajua pasera na ubiri yako. Na muvile ninakuwaka nyuma ya hotel Believe. Me kuomba tunakuwaka tuko naombea huku kunyumba pale kama yeye. Unauliza kwa pastere mhubiri njoo kwenye ninakuwaka. Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ninakwambia kweli ungali katika dhambi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata uko nani utakufa unapotea.
Ndio.
Hata unatoaka sadaka ngapi utakufa unapotea.
Ndio.
Hata unafanyaka nini unakufa unapotea. Mubiblia iko wazi, hakuna mtu mwenye alibatiziwaka kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hakuna, hakuna na hakuna na hakuna.
Ndio.
Mtumishi moya hivi wa shetani hapa Butembo alikia ambu kama George Pechipita anakuya ananikuta kuveja asema huyu iko na badanganya, iko na badanganya.
Kipita, ndio.
Nikamuuliza tu question mbili, niseme nipatie verse ya mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ya pili nipatie mfano ya mtume wa Yesu mwenye alibatizaka watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wakati nilimuuliza zile de question, akaenda kuta kwamba mverse hamuna. Ndio maana sie walishakia tuikalia huku kwetu, wanakia nani maakili zetu, wanakuya tudivize.
Ndio.
Ndio maana tuliwaambia kumwanzo mwanzo, sasa tulikuwa naanja tuseme leo chisomo watu wameanza chukiana. Leo Mkatolika hezi oa mtemwe de Jehova, leo mtemwe de Jehova hezi olewa na upelere, leo mpelere hezi olewa na mudive, mudive leo hezi oenda na muera.
Mudive.
Juu ya nini? Paske wanakuta kwamba wanaenda kuta kwamba maana maimani zimekuwa mbalimbali.
Ndio.
Basi tuko na waletea imani ya Yesu Kristo.
Ndio.
Eske ninakuwa nauliza, eske kwa wakati ya Yesu mamesaje za Yesu zilikuwaka tofauti? Eske wakati wa mitume message ya Pierre ilicontredire Paul? Hapana. Eske wenye Paulo alikuwa na hubiri alicontredire nani Paulo? Hapana. Walikuwa na hubiri neno moja, walikuwa na hubiri mafundisho moja, walikuwa na imani moja.
Ndio. Ndio. Moya.
Lakini leo maimani zimekuwa mingi mingi. Nipatie Efesie chapitre, msikie kweli. Efesie chapitre 4 verset 5.
Chapitre 4.
Efesie 4 verset 5. Wanakuwa wanatuambia sema kila mtu iko na imani yake. Kila mtu iko na imani yake.
Ndio.
Lakini msikie kweli ya Biblia inasomeka nini?
Ndio. Inasomeka hivi: Bwana mmoja, imani moja, ubatizo moja, moja.
Oui. Aseme kuna Bwana mmoja, kuna imani moja na kuna nini? Kuna pia ubatizo moja. Yaani mtu akisema kwamba kuko aseme mie niko na imani yangu na wewe niko na imani yangu. Na mie niko na ubatizo yangu.
Ndio ubatizo yangu.
Haiko ile ndio kweli ya Biblia.
Ndio.
Lakini tunakia waambia magharibi ya leo.
Ndio.
Tunawaambia kwamba Mungu ni mmoja na ubatizo wa Kristo wanapaswa kuwa na imani moja.
Ndio. Moya.
Wanakuwa na Bwana mmoja, wanakuwa na imani moja.
Moja. Moya.
Lakini leo wametudivize.
Ndio.
Leo ni division, watu wanachukiana. Amen, amen, amen.
Amen.
Kila kanisa yoyote ya kuongozewa na mwanamke ni ya shetani.
Ndio. Ndio.
Kila kisomo chochote kenye mtaona mwanamke anakuwa pasteur, anakuwa reverend, c'est une église de Satan.
Di diable.
Kanisa yoyote yenye inasema kwamba mwanamke anaweza kuwa mama reverend, mwanamke anavala col, c'est une église du diable. Ndio maana si sasa sisi magharibi ya leo
Expliquez-vous kama kuexpliquer watu bien wakati unasema Kanisa yenyewe inaongozewa na wanamke ni kanisa ya ajabu, nafaa kuexplique watu pia.
eh, Oui papa.
Unajua tu tunakufuata
Kamera. Oui.
très bien na makini.
Ndio.
Bon,
Wakati niko nafundisha.
wakati unafundisha inafaa unajua kama unasimamisha mafundisho yako juu ya nini.
Ndio.
Kwa sujet yenyewe ilikuleta hapa ilikuwa sujet gani?
Okay. Papa ananiuliza sujet yenye ilinileta hapa ni sujet gani?
Gani?
Sawa?
Ndio.
We peke peke je crois mtu mwenye ameingia mu forêt umekuta aina yote ya miti ya matunda.
Ndio.
Ukigusa wakati unakata litunda, kwa mfano umekuta hembe, avocat, unakata unakula, haiko hembe ndio itakwambia seme mie niko hembe, lakini we mwenye ulikula ndio utasema hii ni hembe. Na wewe umenisikia, sitakwambia kama niko nani, lakini umejua kama niko nani.
Mimi siwezi nenda kuuliza thème yenyewe ilikuleta hapa ni thème gani? Ndio kwa fundisha hapa basi.
Tuambie oksijeni tendo nachaongea
Sujet yenyewe thème yenyewe ilikuleta hapa ni thème gani? Sisi umeingia mu vitu mingi,
kuleta tuambie tu cha mwisho, tuambie cha mwisho.
umeingia mu maneno mingi yenye inachanganya kwa kichwa ya watu.
Ah, sema
Merci.
Ulianza hapa kwa mwanamke.
Ah,
Unasikia?
ndio.
Nasema kanisa yenyewe inaongozewa kama na wanawake, kama wanamke.
Bo, nikate mo kifupi.
tuambie tu chimbuko
Nimesema hivi,
Sujet mimi nakuuliza sujet yenyewe ilikuleta
tusiingie sasa.
sisi sujet yenye tuleta ni nini?
hapa ni sujet gani?
Eh,
Tuko bahubiri na uisha tusikia déjà, tuko natangaza kweli.
Ndio.
Mahubiri ya kutoka wapi?
Pardon?
Mahubiri ya kutoka wapi?
mahubiri ya kutoka wapi? Tafuta la Ah, nakuuliza vile.
Mahubiri ya kutoka wapi?
Merci beaucoup. Mais tuko nasoma Biblia. Akose ushakuta kama
Ndio.
Pia kutoka
mahubiri ni ya nani?
Si
Mungu tuambie kweli,
Mafundisho ni ya nani?
aenda kubiblia.
wao wanakuuliza kitu kimoja, mahubiri ya kutoka wapi?
Jean chapitre 10 verset 27. Si atujibiake vile papa.
Jean chapitre 10
Verset 27. Tusikie kama Biblia inasomeka nini?
Lakini ndio nilikuuliza, mimi nasema sujet
Jean chapitre 10 verset 27.
Tuambie nia unataka tuambie
Inasomeka nini? Sikia papa.
inasomeka hivi:
Oui papa.
cha kumwisho
kondoo zangu
Kondoo za Yesu wanasikiaka sauti ya Yesu,
wanasikia sauti yangu, nami ninawajua,
nao na Yesu anawajua, nao wanamfuata.
nao wananifuata. Ndiyo,
Pedile katikati ya watu gisi nilikuwa nahubiri, tuko watumishi wa Yesu.
naona kwa
Kama wewe uko kondoo ya Yesu, hautaniambia sema mulikia hapa kwa objectif gani? Ah ah, kama déjà wewe uko wa Yesu, manake hauko wakusie. Njoo ile tu.
Mimi nakuuliza sujet yenyewe ilikuleta hapa kulia na mapoto
Eh.
kuleta hapa
Amen.
na vipoto.
Sujet njoo ile yote yenye ushasikia.
ndiyo,
Seneke sa. Alafu yenye unakuta sie tunadanganya, tunatembeaka na question réponse.
kila mtu anapenda kwa kila mtu kuna
Wewe unauliza kama unakuta tunadanganya fasi wala kama unapenda uelewe kitu fulani, tunakuelewesha maandiko matakatifu.
ndiyo, ndiyo,
Seneke sa. Mais sujet ni vile vyenye uko nasikia.
ndiyo,
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu walikudanganyaka.
ndiyo, ndiyo.
Ila iko ubatizo wa Biblia.
sasa kuna kitu basi
Amen.
Problème Biblia kama mwenye anabatiziwa katika jina la Baba, Mwana, Roho iko mtu wa shetani.
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Angali na zambi,
Useme uoneshe kwa mwenyewe.
angali na zambi,
Okay, kamata Jean, ma Actes des Apôtres chapitre 2 verset 37 à 38.
One.
Njoo ile.
tunakuprouve bien.
Samani papa, umesema tupande nini? Verset. Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu,
Ndiyo, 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 ndiyo,
Amen.
mwenye alikubatizwa alikutumiwaka na shetani.
ndiyo.
Maana ubatizo tusome verset, papa umetuuliza tuprouve tuoneshe kama kitu gani kinaonyesha kama mwenye hakubatizwa kwa jina la Yesu iko katika dhambi.
Inasomeka hivi, ndiyo,
Sasa tunakusomea verset, si hatupanake jibu yenye haiko mu Biblia.
ndiyo.
Okay, vas-y frère.
Inasomeka hivi: wakati waliposikia maneno haya,
Oui frère. Wakati waliposikia maneno haya
wakachomwa katika mioyo yao,
katika mioyo yao wakachoma, ndio
wakauliza, wakawaambia Petro na mitume wengine,
wakauliza Petro na mitume wengine,
ndugu zetu, tutafanya nini?
ndugu zetu tufanye nini? Eh?
Petro akawaambia, tubuni
Petro akasema nini? Tubuni
Jwara kewambia
mkabatizwe kila mmoja
mkabatizwe kila mmoja
kaseme ite
kwa jina la Yesu Kristo
kwa jina la Yesu Kristo.
mupate ondoleo la dhambi zenu.
Unasikia? Yaani ili mtu Apate ondoleo ya zambi.
Ndio,
Tumesikia Biblia inasema kitu cha kwanza
ndio,
Bana
samani, kitu cha kwanza inaomba uamini Yesu.
ndio,
Kitu cha pili yani utubu.
Kwanza
Kitu cha tatu ubatizwe katika jina la Yesu Kristo. Juu ya nini?
Kwanza hapo.
Ndipo utapata ondoleo ya dhambi zako.
pia
Alafu tuambie kama ukontredire ile.
Hao pia leo nataka kuuliza, wakati Yesu anapanda mbinguni aliambia mitume wake nini?
Ndio
Alisema, ninawatuma,
tenda mema
enendeni mukawafanye watu wote kuwa
uendelee mfano wangu
wanafunzi,
wangu, ukiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na la Bwana. Okay.
Donge Yesu alikuwa fu kusema hili.
Sasa alikuwa
Yesu hata kuwaka fua hata kidogo. Lakini kesho ya kujiuliza papa, venye Yesu anatuma pardon, Marke chapitre du Acte des Apôtres,
Sikia,
Yesu alikuwa
sikia ile
usisemee Yesu, tuangalie venye Yesu alituma, kama walituma, kama walienda batiza namuna gani.
na wala
Acte des Apôtres chapitre 2 verset, parce que mimi ninataka kuuliza na wewe kesho, wewe unaniuliza na mimi ndakuuliza papa.
Amena.
Acte des Apôtres chapitre 2 verset 37.
Inasomeka hivi.
Oui, tusikie wenye Yesu alituma, haiko wenye utawasemea papa. Wale ndio wenye Yesu alitumaka.
Sasa hivi Yesu
Tuangalie walienda batiza namuna gani, quelque soit recommandation.
Ndio, inasomeka hivi: Wakati waliposikia maneno haya,
Inasomeka nini frère? Oui. Wakati watu waliposikia maneno ya mitume wenye Yesu alituma,
sasa
wakachomwa katika mioyo yao,
wakachomwa katika mioyo yao,
wakawaambia Petro na mitume wengine,
wakaambia Petro na mitume wale wenye Yesu alituma, akasema nini?
ndugu zetu, tutafanya nini?
Ndugu zetu tufanye nini?
Petro akawaambia,
Tulishasikia yako.
Yesu akasikia kisi ba mitume walibajibia wale wenye Yesu alituma, akawajibia nini?
akawajibia hivi: tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, tubuni mukabatizwe kila mmoja. Aseme wale watu wenye wale wenye ba mitume Yesu alituma
sasa nausikia
Ndiyo,
wanaenda ambia watu wenye wamehubiri, aseme nyie wote wenye
ndiyo, ndiyo,
Yesu alikufaka na bibi kwela.
mumetusikia mutubu na mubatizwe katika jina la nani?
Yesu Kristo,
La Yesu Kristo,
Nauliza hivi,
ndiyo,
ndipo mutapata ondoleo.
Yesu bibi haiko na bibi
la dhambi,
Sikia vyenye wale wanatuambia Colossiens chapitre 3 verset 18.
wote.
Ngoja tusimame pale kwako Tusikilizane.
Yesu alikufaka na bibi na
Mathayo
Weye sikia, weye uko lecteur de la Bible mais tu n'es pas étudiant de la Bible.
nyuma.
Pale uko unatusomea maneno kwa kusoma. Mais bakakuuliza kubatiza kwa jina la Yesu ni kusema nini?
ah haona kidereva shakia tena kuishi.
Tusikilizane.
Merci. Anasema kubatiza kwa jina la Yesu ni kusema nini?
Nini?
Je crois ile imekuwa yengine sujet, hatuko tena kusije ya kusema mtu atabatiziwa kwa jina la nani.
Eh,
ndiyo,
Alafu na sie pardon, tumekupatia verset samani papa, tumekupatia verset no no, na sie
lecteur de la Bible mais tu n'es pas étudiant de la Bible.
Nauliza hivi, baba
umesema siko étudiant de la Bible, na wewe mwenye uko lecteur tupatie basi, wewe mwenye uko étudiant tupatie basi verset ya wenye Yesu alituma, wenye Yesu alibatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Wewe uko lecteur de la Bible. Uko lecteur de la Bible. Ne pas.
Bible njoo hii.
Unasikia? Mimi na mimi siwezi tishia Biblia yenu.
kitendawili makashiko
Mimi nabauliza, mimi nasema
Ah, pardon. Pardon, tunasema hivi, kila mtu yoyote mwenye iko natusikia ulibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu,
ndiyo, ndiyo,
mwana baba na
selo kweli ya Biblia, uko kinyume ya kweli na ukikufa unahukumiwa.
ndiyo,
Papa anasema sie hatuko ba étudiant de la Bible.
Maria
Ndio sie tunakwambia, tunasema wewe étudiant de la Bible, tupatie verset
Bible, uko ba lecteur de la Bible.
Maria
ya mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Eh,
Biblia njoo hii.
mimi baambia recommandation ya Yesu wakati anapanda mbinguni.
Yesu ya Yesu ndio alimsalaba, ndio alisema
Sikia, sikia, wakati Yesu anapanda mbinguni, kabla ya kwenda mbinguni, recommandation yake alisema, "Enendeni mkawafanya watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu."
Recommandation alisema nini? Okay. MP.
Tafuta
Okay.
sasa recommandation ya Yesu utaibafue
Papa, tunasema mfano kamata kwanza Philippiens chapitre ngoja kwanza papa, sama huko kama uko na esprit ya débat utusikie na wewe uli mndumu kuluka meme.
kama mko sikia, wani
Tukamate kwanza Ephésiens ngoja kwanza.
distraire watu.
Ya papa.
Ndio.
Tusome kwanza. Bado ya mimi sio mtoto. Tutafika basa. Tusome kwanza verse ya papa.
Mwesome pale.
Tunasema baba.
Utasoma hapa.
Tunasema ni baba.
Enendeni mkawafanya watu wote kuwa wanafunzi wangu, kuwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Galati Ephésiens chapitre
Eh? Eh.
Yesu pia
Tusome shauri nyama. Kama Biblia hapa inaweza kuwa na iko na problème
Ndio.
Ehe.
na watu wasema na watoka kwa Biblia zao. Nenda soma hapo. Kwa baba.
Oui papa, unasema okay, tuko kusijio hii hapa usome kwanza, hapa usome. Ngoja kwanza papa, mimi tuko na mission hapa, ifo watu wajue kama tuko kucha wapi.
Sikiliza.
Tunasema hivi,
Ndiyo,
Tupende juu ya
kila mtu yoyote mwenye iko mkanisa ya kubatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunasema ile kanisa yako ni mausolée, haiko kanisa ya Yesu.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Na kila mwenye alibatiziwa vile unakufa, unahukumiwa selo kweli ya Biblia.
ndiyo.
Alafu hapa wanatupatia verse.
Bon, anasema hivi.
Sikiliza.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Mtakatifu
Ndiyo.
Sisi tunakupatia verse banasema naomba tupatie watu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
na Bwana.
Sasa tupatie majina wale watu. Sisi tunasema tubatize kwa jina la Baba na la Mwana
Walifanya kazi gani sasa?
Ah,
na la Roho Mtakatifu.
Wale tatu walifanya
voilà. C'est la même chose.
Ngoja, ngoja.
Parce que ngoja papa amesema, mmeniuliza question nijibie, pardon.
Mimi nataka kumwambia hivi.
Naona sijui kama mnatokea. Ngoja niseme kwanza papa useme. Amesema nipane sasa jina ya ule Baba na la Mwana na ule Roho Mtakatifu. Jina njo gani? Peske pale unasikia papa, mwa ile Mathayo chapitre 28 verset 19 à 20, Mungu iko natuma, Yesu anatuma wanafunzi wake.
sasa wanafunzi
Paske wale wanafunzi wake hapo peke peke wanaenda batiza kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio, usome si tuko juu ya verse ile tu tunapenda utuexplique.
kwa jina la Bwana Bwana
Ndio ni explique, turudie pale basi na explique hivyo ile yenye mmeleta.
Verse njoo nilikwambia, nilikwambia wewe uko ba lecteur de la Bible na uko wanafunzi ya Biblia.
Mathayo chapitre 28. Okay, ipo Biblia verse nje tatuambia haiko hiyo tatusemea Bibi ngoja tu explique, tuna explique na utatu explique kiso unajua wewe mwenyewe uko étudiant de la Bible. Sawa?
Yesu naomba jina la Baba na jina la Mwana parce que banasema ono.
Ah, tuna explique sasa.
Watu watatu kuna jina moja.
Tuna explique.
Walipenda mniambie.
Okay. Matthieu chapitre 28 19 à 20, 19 kwanza inasomeka nini?
Inasomeka hivi: kwendeni basi mukafanye mataifa yote
Ehe. Kwendeni basi mukafanya mataifa yote. Yesu anaambia watu gani?
kuwa wanafunzi.
Wana
Aliambia watu gani?
Anaambia wanafunzi akose anje ku verset 16 pour que kila mtu aelewe bien.
Ehe.
mimi naona ndio Yesu
Tusogee nyuma. Inasomeka nini?
Inasomeka hivi: lakini wale wanafunzi 11
Oui frère. Wale wanafunzi 11 pale déjà Juda amejianika pale. Ndiyo wale wanafunzi 10 wakaenda Galilaya, wale wanafunzi 11
wakakwenda Galilaya mpaka mlima ambao aliwaagiza Yesu.
ambao aliwaagiza Yesu.
Yesu.
Soma hata ku verset, ukia pale ku verset 19 pour que twende bio mbio. Ndiyo.
Inasomeka hivi: kwendeni basi
Oui. Yesu akawaambia wale wanafunzi 10 na ngapi? 11. Akawaambia kwendeni basi. Ehe.
mkafanye mataifa yote
Mkafanya mataifa yote kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana, jina la Baba na la Mwana.
kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
kwanza.
Tuache ngoja kwanza, uliniuliza papa useme ni explique, ngoja utasema nikishamaliza papa. Pale ni wakati Yesu, Biblia inasema katika kitabu cha Matendo kwamba Yesu wakati alifufuka alijionesha kwa wanafunzi.
Ndiyo,
Sasa mkono
Na wakati alikuwa anajionesha kwa wanafunzi, Biblia inasema kwamba alijionesha kwa wanafunzi katika siku 40.
ndiyo,
Na pale amewatokelea, ndiyo anasema waende batiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
ndiyo.
Tuangalie tena siku katika ile siku ya 40, tuangalie na siku nyingine yenye aliwatokelea. Luke chapitre 24. Ngoja kwanza papa, ngoja kwanza. Wewe umesema huko étudiant de la Bible, utasema utacontredire. Luke chapitre 24 verse.
Sasa recommandation ya mwisho yenyewe anawapatia nyie munaibafue. Sikia.
Ndio.
Anasema tuende kuwabatiza kwa jina la Baba. Baba ni nani?
Okay, merci. Amesema tuwabatize.
Niko na ulizo mwalimu.
Ah, tuanje jibia ule papa. Ezai amesema tuambie, tuanje mwambie kama baba ni nani. Ezai chapitre 9 verset 6. Tuoneshe kama baba ni nani.
Isaïe chapitre 9.
Okay. Ezai chapitre 9 verset 6. Ndiyo. 9 6. Inasomeka nini?
Inasomeka hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Oui. Tunapenda tujue kama baba ni nani. Sawa? Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, ndiyo.
tumepewa mtoto mwana.
Marko 16:17. Pardon papa, samani. Ngoja kwanza frère, ngoja ninajua yenye anataka sema frère.
Useme
Tunaendaka na ordre. Kama utakuwa na preoccupation, nitakuwa hapa na kesho mpaka siku ya tatu.
Yangu ni asai Yaani apita kunjia.
Alafu samani pale, samani hatuwezi, ngoja kwanza papa, mimi sipendake bamuko ba kwanza.
Anja maliza kwanja vya vie njoo tena
Unasikia papa? Tuanze maliza na kai yako, tusiache tusikatie kitu katikati. Alafu sie utusaidie, sie utupatie tu verset ya mwenye alibatizaa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Bo.
Pale tu. Ndio.
Twende kwanza.
Parce que unasema uko étudiant de la parole.
Ngoya. Ngoya. Ngoya.
Ubatizo hakuna ya jina la Baba na la Mwana na Roho.
Bo, wakati kuda kurudisha nyuma. Wakati Mungu aliumba mbingu na dunia.
Ubatizo ni ya roho na moto.
Lakini mimi nauliza mwalimu, kwa hii Biblia yako hii hamuna mtu mwali batizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, haiko ndani.
Ninachunga versia muwazo mwalimu.
Ah, papa nipatie verset. Yeye njoo nipatie verset.
Sikia.
Haiko.
Ubatizo wa roho na moto. Ile ndio nina
Ah, mimi nasema hivi.
Mungu nasema kwa vitu yenye hamjui.
Papa samani, wewe unavijua kila kitu kile kinajulikana Biblia njo.
Sikia. Mungu nasema kwa vitu yenye hamjui. Mimi nikuuliza, mimi nasema recommandation yenye Yesu alipatia mitume yake sana enda iko na wapi?
Oh. No, papa. Tunafaa hivi. Okay, tunaanzia ku recommandation. Sema njoo recommandation.
Recommandation.
Mathieu, leta Bible. Parce que papa yeye anazania wakati Yesu kwa kwanza wakati anazania kwamba wakati Yesu alisema mu Mathayo chapitre 28.
Kwa Mungu haiko kwa mzungu, kwa Mungu haiko kwa
Samani frère. Pardon frère. Papa anazania wakati Yesu alisema mu Mathayo chapitre 28 verset 19 aseme ile ndio recommandation ya mwisho.
Amina, amina.
Sie tunampatia hapa verset nyingine ya mulike. Soma Luc. Luc chapitre 23 24 44.
Atuendake kwa maverse kizi munaenda kwale
Huyu anazania sema ile ndio ilikuwa ya mwisho. Tunampatia Marko Luc chapitre 24 verset 45 à 47.
hapana.
Tutamsomea na Marc chapitre 16 verset 15 à 16. Utamkamatia sasa na Actes des Apôtres 1 verset 8.
Luka chapitre 24 verset
Hatusomaki Biblia vile gizi muko naisoma sawa
Verset 24. Mie sitaenda kude liturgia ya Chihorobe wala ya Kikatolike. Tunasoma vile vinaandikiwa.
Eske liko liturgie
Ce qui est écrit, c'est ce qui est écrit. Hapana kusema vyako sema oh.
wenze huku napinga maandiko.
Hapana. Tusome ni tusome.
Tulisema hapa balifukuzaka makanisa
Luc chapitre 24. Wale wenye Yesu alituma walienda batiza namna gani? Msikie Yesu aliwatokelea tena.
inasomekwa hivi:
ile mtu yake
Hii 45 inasomeka nini?
Halafu akafungua akili zao
Aseme Yesu tena amefufuka, amewatokelea, akakuya akafungula akili zao. Ndio.
wapate kufahamu maana ya maandiko.
Wapate Kufahamu maana ya maandiko kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni maandiko.
Ndio, ndio, ndio,
Ule Baba ni nani? Ule Mwana ni nani? Ama ile jina ya Baba ni nani?
ndio,
Ule jina ya Mwana ni nani? C'est ça la question qu'il faut se poser.
ndio,
Na wale wenye Yesu alituma walienda batiza namuna gani?
ndio,
Papa huyu ni incrédule, inaomba tumuoneshe kweli. Ce qui est écrit, c'est écrit.
Incrédule.
Mais tunawaonesha kweli yenye inaandikiwa venye Yesu alituma.
Wewe uko msomaji ya Biblia ambaye uko unasoma venye usikie.
Ai bwana, wewe utupatie verse mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Uko verse moja deja unaenda kufungula maverse 10.
Utupatie. Oui, c'est ça.
Haiko vile.
Nasoma msikie venye bamasa.
Bashamulewesha apende kusema.
Ule hata leo
Huyu papa atupatie verse mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Eh.
Tunaanza soma, tukishamaliza hii verse naye
haiko.
ndio, ndio.
atupatie ile verse mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Inasomeka hivi: wakati waliposikia maneno
Oui frère.
Aba
haya,
Wakati wa mitume watu waliposikia maneno ya
wanakusanyika
Eh.
mitume wenye Yesu
muna
Sona kubilivi.
alituma,
wakachomwa katika mioyo
Bilivi ya
watu
yao,
kabambi kule mkuu.
wakachoma katika mioyo yao, ndio
kanisani njoni kanisani.
Eh.
wakawaambia Petro na mitume
Kanisa mimi nimekuwa
wakatu, ndio
wengine, ndugu zetu, tutafanya nini?
filme sitoshe na kanisa
ndugu zetu tufanye nini?
Petro akawaambia,
Petro akawaambia nini? Sura ni mitume Yesu alituma, ndio
Make Mungu, make abo wana
tubuni
tubuni
Mungu, wanaamini Mungu njo Yesu.
mkabatizwe kila mmoja
mkabatizwe kila mmoja
Njo vile ni kweli,
kwa jina la Yesu
Mungu njo Yesu.
njo kweli.
Kristo
kwa jina la Yesu Kristo.
Unafata?
Juu ya nini?
Make bakatolike che ule gisi
mupate ondoleo la dhambi zenu.
Yaani purke mtu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo.
kuna ule pastere ashatoka musepake na Katoliki. Kweshi CEPAC na Katolike ni vemoya.
Jina la ile Yesu Kristo c'est un nom.
Ni vemoya. Na wale make yashonamo vya mingi CEPAC bana naniaka
Baba, tukasema baba, ninakwambia papa, sikia. Tunasema baba yako njoo nani? Baba yako njoo nani?
bana batizaka kwa jina la Baba na
Baba yako njoo nani?
Ubatizo wa kweli ni jina la Yesu.
Utasema nini?
Yesu Kristo
Useme baba yangu njoo Kakule.
Njo ubatizo wa
ore sinjo pale.
Premièrement inafaa kusema tutaurekerera.
Lakini mzee kama buwa ninga niko na.
Tutaurekerera.
ubatizo ya kweli
Ubatizo ni kubatiza kwa jina.
Eh.
ni kwa jina la Yesu Kristo.
Ngamabula yanyete bo. Baba mabula
Ukamatie verset pale kwenye tulikuwa.
Na hautabatizwa kama haubatizwe kwa jina la Yesu Kristo.
Njo unabatiziwa mjina lake.
Merci.
Hautabatizwa kwa jina.
Merci beaucoup.
Yesesi nyetiya.
Lakini mimi niliuliza mwalimu nasema hakuna hata mtu mbibi alibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu haiko.
Kubatizwa ni nini? Na kwa taye.
Haiko.
Nani?
Kwa jina la Baba.
Eh.
Mie kwa jinsi muko hapa.
Mimi nasema Biblia, mimi siseme watu.
Ile ubatizo ya kwa
Siseme sema cha mtu. Mimi nauliza mwalimu huyu pastor huyu hapa. Hakuna hata mtu mmoja alibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu haiko
Kubatizwa
Sasa mie jibu yangu papa njoo anasema aseme ni étudiant de la Bible, anipatie verset ya mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Biblia. Haiko. Mimi kama haiko mimi naenda mara moja.
Mimi siakapata Biblia njoo hii.
Baba na wewe kweli haiko Biblia.
Njoo hii tunampatia Biblia.
Mwenye alibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana
Cameraman muoneshe papa, tupatie verset ya mwenye
Oe.
yasesi
alibatiziwa kwa jina
nikimupata na utanipata.
Oe.
yasesi aba bana tusikilizane.
Aba base hawali.
Ndiye muko nasoma Biblia.
Lakini mshakula elimu kweli haiko.
Papa tupatie nini? Verset.
Aba ndio wananikonve, aba ndio wananikonve.
Juu Yohani Mbatizaji alisemaka ule mwenye
Tuulizane kwanza. Nani? Mimi nabauliza.
Lakini mie aba ndio wananikonvaincre aba mbili.
Tuulizane kwanza. Tuulizane kwanza.
Amen, amen.
Tusikilizane kwanza.
Amen.
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu,
Ndio, ndio,
Eh.
ule aliyekubatiza hakutumiwa na Yesu,
Yasesi.
ndio, ndio.
alitumiwa na Shetani.
Abo na wanaamini gisi Yesu ndio Mungu wa kweli.
Wewe mwenye uko na ile ubatizo unakufa, unapotea, lakini tumekuya kuita urudie kumezo, rudia kumezo.
Njo Mungu Yesu. Aba naamini gisi Yesu njo Mungu wa
Ubatizo ya
Maana
kweli.
kweli ni kubatizwa katika
ya kubatizwa ni nini?
One na mafoto tu
jina la Yesu Kristo.
Ndio.
pale gisi Wakatoliki
Maana ya kubatizwa ni
Okay, Romains chapitre 6
bashabamini.
nini?
verset 3.
Ubatizo ni nini?
Tunakupa jibu monsieur.
Ubatizo ni nini?
Romains chapitre 6 verset 3. Et Pierre chapitre 1
Ubatizo ni nini?
Eh.
verset 21. Yote tunakupatia papa.
Ona kamera
Ubatizo ni nini?
Hakuna shida. Wewe unaweza tunakupatia jibu.
metu namenisha bamini biko nasema.
Romains chapitre 6 verset 3.
Aba si basherie batatu wana si basherie explique yo.
Mie mnaniconvaincre.
Bon, pardon.
Bana convaincre wapi?
Hapa useme.
Daniel.
C'est vrai, yaona ni kweli sasa haiko.
Hakuna.
C'est vrai.
Nani njoo alibabatiza?
Ya Roho Mtakatifu na moto.
Okay, tunafanya hivi papa, tunafanya hivi.